Nataka niwaambie mliolifanya leo kuja katika mkutano huu, nachukulia ni ihsan, aljazau lihsan ila lihsan. Mmenifanyia hisani ya kuja kwenye mkutano huu, nataka niwalipe utekelezaji wa ilani na utumishi uliotukuka. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndoto yangu wakati nikiomba kuwa mbunge wa jimbo hili mwaka 2020, ndoto yangu ilikuwa tunataka Kinondoni ambayo watu wake hawakai tena kwenye squatters. Ndoto yangu ilikuwa kuondoa matatizo ya mafuriko katika maeneo yetu. Ndoto yangu ilikuwa ni kuhakikisha tunakuwa na huduma za elimu kuanzia English medium, yale mambo yaliyokuwa Upanga yanakuwa Kinondoni. Tunakuwa na primary school za kisasa, secondary school kwenye kila kata na high school katika jimbo letu. Kitu kimoja cha kuondoa umasikini ni elimu. Huyu elimu huyu ni mmoja kati ya maadui wakubwa wa kuwafanya watu kuwa maskini. Hivyo vita yetu ya kuondoa umaskini tunaipigana kupitia elimu, tunaipigana kupitia huduma za afya. Lakini vile vile ndoto yangu ilikuwa kwa kuwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameboresha utaratibu wa upatikanaji wa fedha za mikopo, wananchi wetu katika jimbo la Kinondoni wapate elimu na ufahamu wa jinsi ya kukopa, na wanapopata fedha waangalie ni fursa gani ambazo zitawasaidia, tutumie lugha ya kimjini, wanakwenda vipi kutoboa. Tungependa katika kipindi Daktari Samia Suluhu Hassan tupunguze na ikiwezekana kuondoa umaskini. Hivyo ndugu mgeni rasmi, naomba kwa haraka sana niyaseme yale ambayo tuliahidi ili kuweza kuona mgombea huyu wa Chama cha Mapinduzi alikuwa na dhamira gani tangu mwanzo. Naomba niwaambie, katika karatasi za kupiga kura, vijana kaeni kimya, tunakwenda kuzungumza mambo ya msingi sasa hivi, kaeni kimya sana. Tunakwenda kupiga kura tarehe 29. Kwa mujibu wa sheria na taratibu za wagombea kutaja majina yao ambayo ni maarufu, ambayo wangependa yatumike kama jina lake la kwanza la kutafutia kura. Mimi ndugu yenu ambaye jina langu ni Tarimba Gulam Abbas, jina langu ambalo tutalitumia katika karatasi za kura ni Tarimba. Kwa hali hiyo, najua watu wamenizoea kuniita kwa majina ya Abbas Tarimba, Tarimba Abbas, Tarimba kama Tarimba, lakini tunapokwenda kwenye kura, jina ambalo tunalitumia ni jina la Tarimba. Hilo ni jambo la kwanza kabisa. Na kwa hali hiyo nimekuja mbele yenu kwa unyenyekevu mkubwa, wana Kinondoni wenzangu. Nataka niwaambie, mimi Tarimba niko imara, nina ushupavu, nina elimu na akili, nina upendo, nimejawa na huruma.
ambapo ningependa ndoto zangu za mimi na nyie na madiwani wetu kuifanya Kinondoni tunayoitaka. Tulizungumzia katika majukwaa ya siasa wakati tukiomba kura kwamba jimbo letu linapitiwa na mito, lakini vile vile tuna maeneo ambayo si rasmi. Wakati wa mvua tulikuwa tunapata shida, bonde la mto Msimbazi, kata za Kigogo, kata ya Nanasifu, kata ya Mzimuni, kata za Magomeni. Ni maeneo ambayo ndugu zetu wamepoteza maisha, wamepoteza mali zao kwa sababu ya mafuriko. Tukajenga hoja bungeni. Nataka niwaambie, katika watu ambao Mwenyezi Mungu namuomba awajalie umri mwema, umri mrefu, awaondolee mabalaa, Daktari Samia Suluhu Hassan. Hoja hii niliitoa katika siku za mwanzo za ubunge wangu. Daktari Samia akatuma watu kuja kufanya tafiti. Gharama za kuondokana na matatizo ya mafuriko na ujenzi wa madaraja zilifikia shilingi trilioni 1.3. Mimi kwa ujanja wangu wote hata wa SportPesa sijaziona hizo hela, nyingi sana. Daktari akasema wapelekeni watu wa Kinondoni wakaondoe matatizo yao, na jambo hili amelizungumzia mgeni rasmi. Nachozungumza sasa hivi, katika kata zetu nne nilizozitaja, mradi umeanza. Nataka niwaambie siri moja kubwa ambayo miradi hii inakwenda kutuletea ni maendeleo kwenye kata za Kigogo, kata ya Mzimuni, kata ya Magomeni. Kata hizi zinakwenda kubadilika, zinakwenda kuwa kama Kijitonyama au zaidi. Na naomba niwaambie wenye nyumba, msiuze nyumba zenu sasa hivi, kwa sababu maeneo yale yanakwenda kupata thamani kubwa sana. Hapa tulipo pamoja na maeneo mengine ya Tandale, maeneo ya Magomeni tena Ndugumbi, Makumbusho, tumepitiwa na mto unaitwa Mto Ng'ombe. Mto ule wakati tukiingia madarakani, mkandarasi alikuwa ameshaondoka, amekimbia. Lakini kwa kazi ambayo tuliisimamia, Daktari Samia ameleta fedha, tukalipa fidia, mkandarasi amerudi, mto Ng'ombe umemalizika, hujamalizika? Tia tiki pale kwa Mama Samia na Tarimba basi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tukazungumzia swala la elimu, na hapa nataka niwaambie watu wa Tandale wameishi miaka 64 bila kuona sekondari ya serikali.